Langu ni Daktari Franklin Jason Rwezimula, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria. Nimefika hapa leo kufungua mafunzo maalum kwa ajili ya wasaidizi wa kutoa msaada wa kisheria au kwa Kiingereza tunaita paralegals. Haya ni mafunzo ya siku 15 ambapo jumla ya washiriki 42 watashiriki kutoka mikoa ya Dodoma, Tanga na Singida. Mafunzo haya ni maalum kwa sababu kwa ajili ya kuwajengea uwezo. Serikali mwaka 2017 ilitunga sheria ya kutoa msaada huduma ya msaada wa kisheria, na mwaka 2018 ikatoa kanuni. Mojawapo ya watu ambao inawatambua ni watoa huduma za msaada wa kisheria wasaidizi au paralegals. Hawa watu kabla hawajaanza kutoa huduma tunawapa mafunzo, baadaye wanaenda kufanya mafunzo kwa vitendo kwa muda wa miezi 3. Hawa watu ni wana msaada mkubwa katika jamii. Kama mnavyojua, hatuna watoa huduma za msaada wa kisheria wa kutosha ambao wana degree au wamepita mafunzo ya madarasani. Hawa wasaidizi wa msaada wa kisheria wameenea nchi nzima, wanatusaidia na wana mchango mkubwa sana katika jamii. Kwa hiyo baada ya hapa watarudi kwenye maeneo yao na wataweza kutoa huduma za msaada wa kisheria hasa katika utatuzi wa migogoro. Hawa kwetu sisi wizara ni mabalozi, na tumewasisitiza wawe mabalozi na wasiwe vyanzo vya kusababisha migogoro, wawe ni watatuzi wa migogoro. Kimsingi wana msaada mkubwa kwa serikali na serikali itaendelea kuwajengea uwezo, na tutawapatia ofisi kwenye ofisi za serikali pale ambapo kuna majengo ya ziada, tutawapatia ofisi ili kusudi waweze kupata kufanya kazi zao kwa uhakika na kujiamini. Aidha, tutaendelea kuwapa mafunzo ya mara kwa mara, lakini tutawasajili kwenye mfumo wetu. Tuna mfumo ambao tunasajili watoa huduma wote wa msaada wa kisheria pamoja na mashirika yanayohusika. Kwa hiyo watasajiliwa kwenye mfumo. Wale ambao wataenda ndivyo sivyo, tutaweza kuwaondoa kwenye mfumo. Lakini uzoefu unaonyesha wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo hii itatusaidia kuongeza watoa msaada wa kisheria wengi zaidi, hasa kwenye maeneo ya pembezoni ambapo hakuna mashirika mengi, lakini kuna makundi maalum hasa kina mama na watoto ambayo uzoefu unaonyesha maeneo mengi hao watu hawajapata msaada wa kisheria wa kutosha. Au tumetarget kwa watu ambao hawana uwezo wa kifedha, ambao hawawezi kuweka mawakili. Hawa watu ndo watakuwa msaada kwao. Watasambaa nchi nzima na tunaendelea kutoa mafunzo. Asanteni.